Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Mbele kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew. Mambo kama mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja studio ambazo zinaendelea kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya data taifa au the Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kutoboa siri kuhusiana na ugomvi ambao unaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kumuhusu mwanadada mwimba injili. Hapa namzungumzia Martha Mwaipaja na mdogo wake Beatrice Mwaipaja, ambapo tokea siku ya juzi Beatrice Mwaipaja bana alitoboa siri kumuhusu dada yake kusema kwamba dada yake pesa ambazo alikuwa nazo ni pesa za mashetani, kwa maana kwamba amekuwa akimhubiri shetani, kwa sababu tokea amekuwa na pesa, tokea amekuwa maarufu bana, amebadilisha mienendo yake, kwa maana kwamba hamsaidii mamake mzazi kwa chochote, lakini pia asaidii familia yake, amekuwa akisaidia tu watu baki. Unapompigia simu kumlilia shida, amekuwa akikwambia hana kitu, wakati ukimwangalia kwamba anamiliki vitu vya thamani ikiwemo gari zaidi ya shilingi milioni 100, nyumba za kifahari, na ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitumiza sana. Ndio maana mara kadhaa mama amekuwa akionekana kwenye makanisa mbalimbali kwenda kuombewa kutokana na hali ya uchumi alikuwa nao. Lakini itoshe tu kusema kwamba dadangu Martha Mwaipaja haya ambayo anayafanya kiukweli ana la kujibu mbele ya Mungu, sababu mama yetu amekuwa akiteseka sana. Ni kauli ambayo alizungumza mdogo wake Martha Mwaipaja, hapa namzungumzia Beatrice Mwaipaja kwenye kanisa moja hivi huko jijini Dar es Salaam, akitoa ushuhuda na kumsimulia dada yake yale ambayo anayafanya na kusema kwamba amekuwa akimtumikia shetani. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, hii video clip ilisambaa sana kwa mitandao ya kijamii na wengi walizungumza mengi sana. Wapo ambao walimuunga mkono, lakini wapo ambao kama vile walimclash hivi na kuonekana kwamba kama vile amekuwa akitafuta kiki kwa mitandao ya kijamii, amekuwa akitafuta trending, kwa sababu wao pia wamekuwa wakifahamu yale ambayo amekuwa akiyafanya yeye Beatrice Mwaipaja kwa dada yake Martha Mwaipaja, na kusema kwamba Beatrice Mwaipaja bana, dada yake amekuwa akimfungia vioo kutokana na yeye bana alilala na shemeji yake, kwa maana kwamba mume wa Martha Mwaipaja, na ilipelekea kusababisha Martha Mwaipaja bana kuachana na huyo ex wake, na mpaka hivi sasa Martha Mwaipaja yuko single kutokana na yeye Beatrice Mwaipaja. Sasa ni mtu gani ambaye anaweza akakupenda? Ni mtu gani ambaye anaweza kukusaidia kwa uovu ambao umeufanya kwake? Ndio maana Martha Mwaipaja ameamua kumfungia vioo mdogo wake kile ambacho kimeonekana kwamba alilala na shemeji yake. Lakini kwa upande wa mama yake, baadhi ya mashabiki wamesema kwamba hayo hawayafahamu, lakini kwa upande wa mama yake Martha Mwaipaja mpaka hivi sasa hakuzungumza lolote kutokana na kile ambacho alikizungumza mdogo wake Beatrice Mwaipaja. Lakini kama ingekuwa ni kweli Martha Mwaipaja amsaidii mama yake, basi mama yake angeweza ku rise up kuzungumza juu kile ambacho alikizungumza Beatrice Mwaipaja. Lakini tokea Beatrice Mwaipaja amezungumza, mama yake na Martha Mwaipaja hakuzungumza chochote kile, mpaka hivi sasa yuko kimya. Kwa hiyo dhahiri kwamba baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba hiki kitu bana ambacho alikizungumza Beatrice Mwaipaja bana, huenda aliamua tu kukitengeneza kutokana na Martha Mwaipaja huenda amsaidii mdogo wake kwa hiko ambacho baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba alilala na shemeji yake na hakuna mwanamke ambaye anaweza kufurahia endapo kama amelala na mume wake, na ndio maana Martha Mwaipaja ameamua kumfungia vioo bwana mdogo wake Beatrice Mwaipaja. Ni story ambazo kiukweli zimekuwa zikitrend sana kwa mitandao ya kijamii tokea siku ya juzi, jana mpaka leo, na watu kuzungumza mengi sana kuhusiana na hili, wengine wakimlaumu mwanadada Martha Mwaipaja, lakini wengine wakimpongeza kwa kile ambacho kimeonekana kwamba kama vile amemkalia kimya mdogo wake kwa kile ambacho amekizungumza kwa lengo la kutaka kiki. Sasa baada ya maneno kwa mengi kutoka jamii siku ya leo bana, kupitia kwenye posti ambazo ameziposti mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter bana, imeonekana kwamba kama vile ameuclash hivi huu ugomvi ambao unaendelea hivi sasa baina ya mtu na dada yake, na kusema kwamba huu ugomvi bwana umetengenezwa, kwa maana kwamba Martha Mwaipaja amemtengeneza mdogo wake ili aweze kuzungumza haya kwenye mitandao ya kijamii ili aweze kuachia hit song, kwa maana kwamba tokeza taarifa ambazo zimeenea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba wamegombana yeye na mdogo wake. Siku ya jana Martha Mwaipaja bana ameachia kionjo cha nyimbo yake, na inaelezwa kwamba as soon as possible nyimbo yake itakuja kuachiwa, na imeonekana tu kwamba ameamua tu kutafuta trending, ameamua tu kutafuta kiki ili aweze kutrend kutoka jamii ili nyimbo yake iweze kwenda bwana, kwa maana kwamba huu ugomvi wa Martha Mwaipaja na Beatrice Mwaipaja ni ugomvi wa uongo, kwa maana kwamba ametengeneza haya ili aweze kutrend kwa mtandao jamii, kwa maana kwamba sio kweli hiki ambacho kinaendelea. Lakini Mange Kimambi bana ametoboa siri kusema kwamba za chini ya kapeti zinaeleza kwamba huyu Martha Mwaipaja na Sister Joan ambaye amekuwa akimtetea sana kwa jamii ni mtu na mpenzi wake, kwa maana kwamba amekuwa akishiriki mapenzi ya jinsia moja, na mara kadhaa kila Martha anaposafiri kwenda kwenye stage mbalimbali ndani na nje ya Tanzania lazima asafiri na huyu Sister Joan, na huwa wanafikia hoteli moja. Sasa umeona wapi mwanamke na mwanamke wakalala chumba kimoja? Na umeona wapi mwanamke kama huyu mwimba injili anakuwa mtu wa karibu sana na huyu mtoto ambaye kiukweli imeelezwa kwamba yeye ndiye ambaye amekuwa akimlizisha mwanadada Martha Mwaipaja tokea amegombana na mume wake, tokea ameachana na mume wake. Martha Mwaipaja hana mwanaume mwingine zaidi ya huyu Sister Joan, na mara kadhaa amekuwa akionekana naye, na ndio maana Hata hii taarifa ambayo imekuwa ikiendelea kumtoka jamii ambayo ameanzisha mwanadada Beatrice Mwaipaja, huyu Sister Joan rise up sana kumwataki huyu mdogo wake na Martha Mwaipaja kusema kwamba alilala na dada, amini na mwanaume wa dada yake, na mengi sana alizungumza huyu Sister Joan, na watu walipopeleza zaidi walihisi kwamba huenda ni mtoto wa Martha Mwaipaja, lakini kumbe bana sivyo hivyo, huyu ni mtu tu wa karibu na Martha Mwaipaja na ana wazazi wake, kwa maana kwamba sio mtoto wa Martha Mwaipaja. Lakini kwa hiki ambacho alizungumza mwanadada Mange Kimambi, watu kama vile walikiunga mkono hivi na kusema kwamba sio tu Mange Kimambi alizungumza hili, hata mmoja mchungaji ambaye anahubiri mahubiri ya Injili, na inaripotiwa kuelezwa kwamba alienda huko Kongo, na huyu mwanadada Martha Mwaipaja alikuwa ni mtu ambaye alihusishwa katika swala zima la kutumbuiza nyimbo za Injili kwenye hili tamasha la huyu mchungaji, na alieleza kwamba kitu ambacho watu hawakifahamu ni kwamba huyu Martha Mwaipaja na huyu Sister Joan bwana amekuwa akishiriki mapenzi ya ndoa jinsia moja, kwa sababu alipokuwa huko hotelini alikuwa naye na alikuwa akilala chumba kimoja, na inaelezwa kwamba hata sisi kamera za huko kwenye ile hoteli ambayo alifikia waliweza kunasa tukio ambalo limeonekana kwamba kama vile Martha Mwaipaja na huyu Sister Joan bwana amekuwa akishiriki mapenzi ya jinsia moja. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kiwashangaza watu wengi sana kusema kwamba huenda kwa labda ni kweli bwana Martha Mwaipaja ameamua kutafuta attention kutoka jamii kwa hiki ambacho kimetengenezwa ili kutafuta ugomvi na mdogo wake, inaonekana kwamba asaidie familia yake. Lakini kwa hili ambalo amelibua mwanadada Mange Kimambi ni swala ambalo kiukweli limewashangaza watu wengi sana kusema kwamba ni kweli, kwa sababu huyu Martha Mwaipaja na huyu Sister Joan bwana wamekuwa watu wa karibu mno. Kokote pale ambapo Martha Mwaipaja anakwenda, huyu Sister Joan yupo karibu yake. Ndio maana Beatrice Mwaipaja alizungumza kusema kwamba huyu Martha Mwaipaja anasema kwamba huyu Sister Joan ni mwanae, wakati hata familia haimtambui. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hiki ambacho amezungumza Mange Kimambi ni kitu ambacho ni sahihi, kwa maana kwamba ni cha kweli, kwa maana ya Martha Mwaipaja na huyu Sister Joan bwana wamekuwa wakishiriki mapenzi ya jinsia moja. Ni swala la aibu sana hapa nchini Tanzania, kwa sababu ni miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakipigwa sana vita, masuala ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja, kwa maana kwamba huenda ni kweli bwana Martha Mwaipaja amekuwa akimtumikia Mungu wa kishetani na amekuwa akitengeneza mazingira ya kumwabudu Mungu kupitia nyimbo za Injili. Kumbe bana za chini ya kapeti zinaeleza kwamba huyu Martha Mwaipaja ni miongoni mwa hao ambao amekuwa akimwabudu huyu shetani bwana. Kitu ambacho kikweli imekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana juu ile ambalo ameliibua mwanadada Mange Kimambi kumuhusu mwanadada Martha Mwaipaja na huyu Sister Joan ambaye amekuwa akionekana naye mara kadhaa akisema ya kwamba ni mtoto wake, kumbe wamekuwa wakishiriki mapenzi ya jinsia moja. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kuzungumza juu yake ambacho tumesogezea? Unadhani kwamba huu ugomvi ni kweli ameutengeneza kutokana na kile ambacho kimeonekana kwamba siku ya jana mwanadada Martha Mwaipaja ameachia kionjo cha nyimbo yake mpya ya Injili, na unaamini kwamba ni kweli Martha Mwaipaja na huyu Sister Joan wamekuwa wakishiriki mapenzi ya jinsia moja? Mdrop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumesogezea. I hope mmeenjoy kutufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.